Kilio cha muda mrefu cha wadau mbalimbali wa burudani, michezo, lakini pia wanamuziki kupata sehemu ambazo wanaweza wakaandaa matamasha yao na kukutana na mashabiki zao. Kilikuwa ni kilio cha muda mrefu sana. Ukiangalia nchi nyingine ambazo zimeendelea zimekuwa na sehemu mbalimbali za kufanya michezo ambazo zinaitwa arena. Sasa kwa hapa nchini Tanzania tulikuwa hatuna, kulikuwa inawapa ugumu sana wasanii kuweza kuandaa show tofauti tofauti. Wengine walikuwa labda wafanyie club, kama sio club basi watafanyia kwenye uwanja. Lakini sasa ukiangalia usalama pamoja na mazingira sio mazuri sana kwa michezo, lakini pia kwa burudani. Hivyo serikali imeamua kujenga arena mbili, ya moja itakuwa Dodoma na nyingine itakuwa Dar es Salaam. Itakayokuwa Dodoma itakuwa na muundo wa ngoma hivi, na hii itakayokuwa Dar es Salaam itakuwa ni kiboko, manake ukiangalia picha yake hapa unaona jinsi gani huu mchoro ulivyowekwa hapa. Basi ikitoka hii itakuwa ni noma sana. Tunajua kabisa msanii Davido aliweza kujaza arena huko London, ambapo arena hiyo ina uwezo wa kuchukua zaidi ya watu 30,000. Sasa kwa hapa Tanzania arena ambazo zinategemea kujengwa zitakuwa zina uwezo wa kuchukua watu 15,000, yani Dodoma 15,000, lakini pia Dar es Salaam 15,000. Lakini idadi hii ya watu inategemea kutokana na mchezo ambao unaenda kuchezwa siku hiyo. Kuna michezo mingine inafuata city, lazima ukae kwenye city uweze kutazama. Kwa hiyo hiyo inaweza ikachukua idadi ya watu 15,000. Muziki na vitu vingine, hiyo inaruhusu watu pia kusimama. Kwa hiyo inaweza ikachukua idadi kubwa zaidi hadi watu 20,000 kutokana na watu wanavyokadiria au kutokana na arena hizo zinavyokuwa zinatengenezwa. Msanii sasa wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameibuka na kusema, na kwa ujumbe wake hapa ambao ameamua kuweka katika Insta story yake, amesema super proud of my president, I can't wait to sell this out from day 1 to 7. Hii inamaanisha kwamba yeye atajaza siku 7 mfululizo arena hiyo ambayo itakuwa inahitaji watu 15,000 kuweza kujaza. Kwa hiyo Diamond ameanza kutamba hivyo bado mapema na picha tu zimetoka. Kwa hiyo mashabiki na wadau mbalimbali wa burudani wakae tayari kuweza kuenjoy, kwani sehemu kama hizi zinatupa nafasi kubwa sana ya kuongeza ubunifu, lakini pia msanii kuweza kuwa tofauti na vile ambavyo ilikuwa inafanyika nje. Bwana, hii ni Msasa Media. Fanya kama una subscribe, comment pamoja na kulike. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kama Msasa Online. Bwana, Msasa kisasa zaidi.
Ona kama maono, kumbe ndivyo ulivyo. Naitwa Rose Muhando, naangalia Msasa Online TV.